WekezaTanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi cha Wekeza Tanzania. Kipindi mahususi na kipindi chako mtazamaji kukujuza masuala mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini. Kipindi cha Wekeza Tanzania kwa hii leo hatujaenda site, lakini tupo ndani ya jiji la Dar es Salaam na tumekuja ofisini ambapo tupo katika ofisi ya kituo cha uwekezaji nchini TIC. Na lengo kubwa mtazamaji wa TBC1 na wewe ambaye ni mwekezaji ni kufahamu taratibu mbalimbali na masuala mbalimbali ya nyaraka yanavyoenda hapa katika ofisi hii ambayo ni muhimili wa kuhakikisha kwamba tunapata wawekezaji hapa nchini, wanahamasisha wawekezaji hapa nchini, lakini pia wanasimamia wawekezaji hapa nchini. Karibu mtazamaji wa TBC1 tuweze kufahamu mabadiliko mbalimbali ambayo yametokea katika kituo cha uwekezaji nchini, hasa katika ndani ya miezi 6 ambao wamerekodi kusajili miradi mingi ya uwekezaji zaidi ya 160. Nataka kufahamu ni utaratibu gani ambao umebadilika. Rais Samia Suluhu Hassan aliyosisitiza katika kuondoa swala zima la urasimu, ni kwa kiasi gani wamefaulu katika swala hilo la kuondoa urasimu. Haya yote na mengine ambao unahitaji kufahamu wewe mtazamaji pamoja na mwekezaji tutayapata kutoka kwa watendaji wa kituo hiki cha uwekezaji nchini TIC ambao wako chini ya Wizara Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji. Karibu sana.
Kazi iendelee, tuko imara, tuko vizuri, Tanzania twasonga kwa kasi, matokeo chanya yanaonekana. Tanzania, uchumi wetu umekuwa, uko uchumi wa kati. Kazi iendelee, kazi iendelee.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, leo hatupo site, tumekuja katika ofisi ya kituo cha uwekezaji nchini TIC ili tuweze kufahamu mabadiliko mbalimbali ambayo yamefanywa na mambo mengine ambayo uyafahamu ya wewe kufata kwa maana ya utaratibu ili uweze kuwekeza hapa nchini. Na hivi sasa nimepata bahati ya kukutana na kaimu mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji kutoka kituo cha uwekezaji nchini TIC, Anna Limo, ambaye tutadadavua naye masuala mbalimbali yenye faida kwako wewe mwekezaji. Habari za wakati huu dada Anna?
Salama kabisa, karibu Kituo cha Uwekezaji.
Asante sana. Kituo cha uwekezaji TIC mnaendelea vipi?
Kituo cha Uwekezaji TIC tunaendelea vizuri. Nikisema tunaendelea vizuri ni kwa sababu kama unavyofahamu serikali ya awamu ya sita imefanya maboresho mengi sana katika mazingira ya biashara mpaka sasa. Hivyo tunaona wingi wa wawekezaji wa ndani na wa nje wakionyesha nia ya kutaka kujua fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo nchini. Kwa hiyo hali ya uwekezaji tunaona itakuwa nzuri na idadi ya miradi tunaona ikianza kuongezeka sasa. Karibu sana.
Asante sana. Hali ya uwekezaji nzuri, naona ndani ya miezi 6 mkasajili miradi zaidi ya 160 hivi. Lakini kilio kikubwa cha Rais Samia Suluhu Hassan ilikuwa ni swala zima la urasimu, kwamba wawekezaji wengine walikuwa wanakata tamaa kwa sababu ya urasimu unakuwa mkubwa sana. Hili mmelishughulikia kwa kiasi gani?
Kuhusu swala la urasimu, kwanza kabisa labda niweze kuanza kwa niaba ya Kituo cha Uwekezaji kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka kipaumbele swala la maboresho ya mazingira ya uwekezaji nchini. Lakini pia katika historia ya Tanzania ni kwa mara ya kwanza sasa kuwa na wizara ambayo inashughulika na mambo ya uwekezaji tu, lakini pia kuwa na katibu mkuu ambaye anashughulikia masuala ya uwekezaji pekee, na hii inarahisisha sana katika uratibu wa masuala ya uwekezaji hapa nchini. Kwa hiyo kimsingi, nikizungumzia ishu ya kushughulikia swala la urasimu kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza, kwanza kabisa tumeboresha uratibu wa masuala mbalimbali ya kuhamasisha uwekezaji nchini, na pia tumeboresha uratibu katika masuala mbalimbali ya kuwahudumia wawekezaji. Na nikianza labda nizungumzie ishu ya mifumo. Kama unavyofahamu, Kituo cha Uwekezaji kinatoa huduma za kupata vibali na leseni mbalimbali kwa wawekezaji, lakini pia kuwatafutia leseni za kisekta, na huduma nyingine ambazo wawekezaji wamekuwa wakizitafuta. Sasa huduma hizo zote tumeziboresha kwa mfumo wa kidigitali, niseme nitumie neno digitali. Hivyo kwa sasa wawekezaji ambao wanataka kujisajili na kituo cha uwekezaji ili kuweza kupata cheti cha vivutio vya uwekezaji kwa kinajulikana kama Certificate of Incentive, wamekuwa wanaweza kujisajili kutokea sehemu yoyote walipo duniani. Kwa hiyo hivyo ni mwekezaji tu kuhakikisha kuwa na nyaraka zote muhimu ambazo zinatambulika kisheria, na anaweza akaingia kwenye mfumo hata kwa kupitia simu ya mkononi na kuweza kuzituma kituo cha uwekezaji. Lakini pia jinsi ambavyo tulikuwa tunachakata maombi nao umebadilika. Tunachakata maombi katika mfumo wa kielektroniki na mwekezaji anaweza akajua kufuatilia mrejesho wa ombi lake lilipofikia. Kwa hiyo kimsingi sio sasa hiyo ni cheti cha TIC peke yake, hata taasisi ambazo ziko hapa kituo cha uwekezaji zinazotoa vibali na leseni mbalimbali, nazo zote zina mifumo mbalimbali ya kutoa huduma. Kwa hiyo wawekezaji nao imewarahisishia kuweza kupata huduma kwa urahisi na ufanisi zaidi. Na labda katika kuweka sawa ishu ya mifumo hapo, sasa hivi kituo cha uwekezaji kipo kwenye hatua pia ya kuhakikisha kwamba hiyo mifumo yote inasomana. Kwa hiyo hiyo ni kazi kubwa ambayo inaendelea, lakini tayari tumeona urahisi wa kusajili kituoni, kulipia huduma mbalimbali zote zinafanyika kwa njia ya mtandao.
Safi. Kwa hiyo mambo ya kidigitali ambapo ndiko ulimwengu ulipo. Lakini ni vizuri sana wawekezaji wenyewe wakafahamu katika mfumo huo wa kidigitali, akianza kujisajili anaweza akafika stage gani ya kujisajili?
Mwekezaji akiwa anataka kujisajili kupitia kituo cha uwekezaji, kumbuka nizungumzie kwamba kuna ile concept ya one stop center, huduma za mahali pamoja. Kwa hiyo kuna taasisi 12 ambazo zinatoa huduma ukijumlisha na huduma ya kituo cha uwekezaji yenyewe. Sasa kupitia taasisi hizo zote zina mifumo mbalimbali ambayo ndio nimezungumza inaenda kuwekwa ili iweze kusomana. Mwekezaji akiwa anataka kupata cheti cha kituo cha uwekezaji, anafahamu, anatakiwa kujua zile taratibu zote ambazo kituo cha uwekezaji kimeziainisha hata katika tovuti zake. Hivyo mwekezaji akiwa na nyaraka zote muhimu, ni yeye tu kuzituma katika mfumo wa kituo cha uwekezaji na kituo cha uwekezaji kitaupokea na kuichakata, na kama nyaraka zote ziko sahihi, hata kwa siku moja au siku mbili tu mwekezaji anaweza kupata cheti chake. Na katika kushughulikia maombi ya kujisajili hapa sasa hivi, hata vile kutoa approval inaweza ikafanywa mtu hata akiwa nje ya ofisi kwenye mfumo, katika kuhakikisha kwamba tunasajili kwa haraka na uwazi zaidi.
Kuna hii swala la mifumo kusomana, tumesikia hii kitu siku nyingi ambayo mnaita ni single window. Imefikia wapi?
Mchakato wa single window unaendelea vizuri, lakini bado sio taasisi zote zimeweza kuweka mifumo yake mahali pamoja. Zote zina mifumo. Labda nizungumzie kwamba kuanzia awamu ya 6 ilivyoanza tayari kuna maboresho makubwa yametokea katika mfumo wa vibali vya kazi na vibali vya ukaazi. Kwa hiyo vibali hivyo sasa hivi vyote viko kwenye mfumo mmoja. Na mtu akiwa anataka kibali cha kazi na kibali cha ukaazi, tayari idara ya uhamiaji na idara ya kazi inatoa kadi moja tu. Kwa hiyo mwekezaji anapotuma taarifa zake zote zinaingia kwenye system moja na ombi hilo linachakatwa na anapata kadi moja ambayo inakuwa ina taarifa zote hizo. Na pia hiyo nao imeboreka sana tofauti na zamani kwamba ilikuwa ni makaratasi mengi sana ambayo yanahitajika kwa ajili ya kupata huduma hiyo, lakini pia maombi yao pia yalikuwa yanatumwa kwenye ofisi mbili tofauti. Lakini sasa hivi ninatumwa ombi katika mfumo mmoja na idara ya uhamiaji na kazi inafanyia kazi ombi hilo na mwekezaji anaweza kupata ndani ya siku moja kama nyaraka zote ziko sahihi.
Ana, tukibakia pale kwenye One Stop Center. Hii One Stop Center ipo, imeanzisha siku nyingi, lakini bado wawekezaji walikuwa wanalalamikia sana swala haiwi kwamba kupata huduma kwa pamoja kama ilivyo. Wakati mwingine bado huduma zao zinakuwa haziishii hapa hapa kwenye zile taasisi 12 ambazo ziko hapa ambao ni TRA, TBS na wengine. Hili mmelishughulikia na changamoto bado ni nini?
Labda kimsingi niweze kuzungumza hii huduma za mahali pamoja ni huduma ambazo zimeenda zikiboreka mwaka hadi mwaka.
Labda niweze kuwarudisha nyuma kidogo. Kituo cha uwekezaji kilivyoanzishwa kwa kupitia sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997, sheria hiyo ndio iliunda kituo cha mahali pamoja pia. Na pia katika kifungu cha 16 cha sheria hiyo kiliweza kuelekeza taasisi za mbalimbali za serikali kuhakikisha kwamba zinashirikiana na kituo cha uwekezaji ili kuweza kutoa huduma za haraka kwa wawekezaji, hasa zile huduma za awali, kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaweza wakaanza miradi yao bila kupata matatizo yoyote. Sasa katika maboresho hayo sasa ya huduma za mahali pamoja, ilivyoanza ni kwamba ofisi moja tu kutoka Wizara ya Ardhi ndio ilianza kuweka mtumishi hapo. Halafu ikafuatiwa na ofisi ya mapato, mamlaka ya mapato kuweka mtumishi. Miaka ilivyokuwa ikienda na huduma kwa wawekezaji zilivyokuwa zikiboreka, taasisi mbalimbali ziliendelea sasa kuleta watumishi kuweza kuhudumia wawekezaji. Lakini mpaka sasa tunapozungumza kuna taasisi 11 na huduma ya TIC nayo inakuwa ya 12 katika kituo cha mahala pamoja. Sasa huduma hizo zimeenda zikiboreka mara kwa mara, zikiboreka kwa muundo wenyewe wa jinsi ya kituo cha mahali pamoja kilivyoundwa, lakini pia idadi ya huduma inayotolewa imekuwa ikiongezeka, lakini aina ya jinsi ya huduma inavyotolewa, watu walianza kwa kuleta nyaraka mbalimbali na zinapelekwa kwenye taasisi husika, lakini sasa hivi karibu maombi yote yanaletwa kwa njia ya mtandao, na pia maafisa ambao wako katika kituo cha mahali pamoja, takriban asilimia karibu 70 ya maafisa wote wameshapewa mamlaka ya kuweza kutoa maamuzi ya vibali au leseni ambazo zinatolewa kwa wawekezaji. Kwa hiyo hayo ni maboresho makubwa mpaka sasa.
Na mtazamaji wa TBC1, hii ni Wekeza Tanzania. Na mtazamaji wa TBC1, hii ni Wekeza Tanzania. Tuko ndani ya ofisi ya kituo cha uwekezaji nchini TIC, na tupo na kaimu mkurugenzi uhamasishaji uwekezaji Anna Lyimo akiwa anatueleza mabadiliko na mambo ambayo wewe ukiwa kama mwekezaji unatakiwa kuyafahamu ili uweze kuwekeza kwa salama kabisa kwa kufuata taratibu na kanuni husika. Twende kwenye swala zima la uhamasishaji wa uwekezaji. Kuna hii dhana kwamba tunaona wawekezaji kutoka nje sana, lakini wa ndani inaonekana kama uhamasishaji haujatosha hivi. Anna, hili mnalifanyia kazi kiasi gani?
Dhana ya uhamasishaji uwekezaji ni dhana pana, na kituo cha uwekezaji kimepewa hiyo mandate ya kuhakikisha kwamba inahamasisha uwekezaji katika fursa zote. Sasa labda ifahamike tu kwamba uhamasishaji uwekezaji unafanyika uhamasishaji wa uwekezaji wa ndani na uhamasishaji wa uwekezaji wa nje. Sasa uhamasishaji wa uwekezaji wa ndani tunafanya sana kwa kupitia ofisi zetu za kanda. Tuna ofisi zetu za kanda ambapo kituo cha uwekezaji kimeziboresha sana. Kwa hiyo ofisi hizo zinahakikisha zinafanya kazi kwa karibu sana na wakuu wa mikoa. Lakini pia tumeweza kuwajengea uwezo maafisa biashara kutoka mikoa yote kuweza kujua namna ambavyo tunawahudumia wawekezaji, lakini pia huduma na taratibu mbalimbali za uwekezaji zipoje, lakini pia ni swala ambalo ni endelevu. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kufanya kazi kwa ushirikiano nao. Lakini pia katika kupitia makongamano ya mikoa, huko ndo ambapo fursa nyingi zinaibuliwa na wazawa wanakuwa wanaelimishwa. Kituo cha uwekezaji kinafanya kazi kwa ukaribu sana na ofisi zetu za balozi zilizopo hapa nchini, lakini pia ofisi zetu za kibalozi zilizopo nje katika kuhakikisha kwamba zile sekta za kipaumbele ambazo nchi inazipigia debe kwa wakati huu zinaweza kufahamika na fursa zake pia zinaweza kufahamika. Hivyo kituo cha uwekezaji kina jukumu sasa la kuainisha sekta mbalimbali kutoka katika kila wizara, kuandaa hizo fursa, lakini pia sio kuandaa fursa za sekta tu, pia kuandaa miradi kutoka katika kila wizara, taasisi, miradi ya serikali ambayo inahitaji wawekezaji na kuweza kuinadi. Sasa hatufanyi peke yetu. Wakati tunanadi, tunashirikiana na ofisi zetu za kibalozi kuweza kutafuta wawekezaji ambao kweli wana vigezo vya kuja kuwekeza nchini. Lakini pia labda ni vizuri pia ikafahamika kwamba wawekezaji ambao wanasajiliwa hapa ndani pia wanaonekana katika niseme takwimu. Hivyo wawekezaji wazawa hawajaachwa nyuma. Asilimia karibu nusu ya wawekezaji wote ambao wamejisajili hapa ni Watanzania. Alafu hiyo nusu nyingine iliyobakia imegawanyika kati ya wawekezaji wageni na miradi ile ambayo ni ya ubia sasa nazo.
Sasa na mimi nataka kujiweka sana kwenye nafasi ya yule mwekezaji wa kawaida kabisa. Kwa mfano mtaji wake ni wa milioni 200 tu, ameanzisha kiwanda kama cha toothpick hivi. Ni lazima kujisajili kwenu, na akijisajili kwenu anapata faida gani?
Kwa upande wa sasa, kwa ile miradi ambayo sasa ni miradi ambayo inaweza kusajiliwa kituo cha uwekezaji, kama mradi huo ni mradi ambao una vigezo vya kusajiliwa kituo cha uwekezaji. Kwa hiyo mwekezaji anatakiwa kujua kwamba mradi wake una thamani ya kiasi gani mpaka akaukamilisha huo mradi unakuwa una thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo kwa mwekezaji ambaye ni Mtanzania, mradi ambao anatakiwa kusajili TIC ni ule mradi ambao hautakiwi kuwa thamani yake kuwa chini ya dola 100,000 au equivalent kwa amount hiyo kwa T-shillings, ambayo ni sawa karibu na milioni 230 hivi.
Ambao tukipiga kwa T-shillings milioni 230 hivi.
Na kwa upande wa wawekezaji kutoka nje, miradi ambayo inamilikiwa na wawekezaji kutoka nje au miradi ya ubia kati ya mwekezaji wa ndani na wa nje, thamani ya mradi wake hautakiwi kupungua dola 500,000. Lakini pia kuna wawekezaji mahiri. Wawekezaji mahiri, kuna wawekezaji mahiri ambao ni wazawa, thamani ya mradi wake hautakiwi kupungua dola za Kimarekani milioni 20. Na kwa wawekezaji
Wawekezaji mahiri maana unamaanisha wale matajiri wale, au inamaanisha nini?
ni uwekezaji ambao ni wa tofauti, ni mkubwa katika kuongeza ajira, lakini pia thamani ya mradi ambao anawekeza, mtaji wake ambao anawekeza pia ni mkubwa. Lakini pia ni miradi ile ambayo inaweza ikawa iko kwenye maeneo ambayo yako yana miundombinu wezeshi hafifu, lakini pia ni ile miradi ambayo bidhaa zake pia zinaweza zikapatia nchi fedha za kigeni nyingi, lakini pia inayoongeza ujuzi na teknolojia mbalimbali. Sasa
Kwa hiyo ni faida zipi ambazo wanapata wakisajili miradi kwenu?
kwa wawekezaji ambao wanajisajili na kituo cha uwekezaji wananufaika kwa kupata vivutio vya uwekezaji. Na vivutio vya uwekezaji, kuna vivutio vya kikodi na vivutio ambavyo sio vya kikodi. Sasa kwa upande wa vivutio vya kikodi, wawekezaji ambao wanajisajili hapa wanapata punguzo la ushuru wa forodha kwa vifaa vyao vya mtaji ambavyo wanaviagiza. Kwa hiyo kwa vile vifaa vya mtaji ambavyo ni kama mashine mbalimbali, mitambo, hiyo hawalipi ushuru wa forodha kabisa. Lakini kwa vile vifaa vya mtaji ambavyo sio vya asili tunaviita deemed capital good, wanapata msamaha wa punguzo la kodi kwa asilimia 75. Kwa hiyo wanalipa asilimia 25. Lakini pia serikali imeweza kufanya maboresho katika kuhakikisha kwamba baadhi ya sekta za kipaumbele inawapunguzia baadhi ya kodi mbalimbali kama corporate tax, ambayo kwa miradi kama ya madawa, utengenezaji wa madawa na vifaa tiba, lakini pia uwekezaji katika uzalishaji nguo, sekta ya pamba, sekta ya ngozi imepunguzwa kutoka asilimia 30 mpaka 20. Lakini kwa wawekezaji hawa wa vipuri vya kutengeneza kuunganisha magari, masuala ya injini za boti, miradi ya uvuvi wamepunguziwa kwa asilimia 10. Kwa hiyo bado serikali inaendelea kutoa maboresho katika sekta mbalimbali katika kuhakikisha wanakuza hizo sekta. Lakini pia kuna vivutio ambavyo sio vya kikodi ambavyo mwekezaji anavipata akijisajili na kituo cha uwekezaji. Na vivutio hivyo kwanza kabisa ni kupata huduma ya kukutanishwa na wadau mbalimbali mwekezaji anapohitaji, labda ana changamoto au anataka kufahamu kwa undani sekta yoyote ambayo yampenda kuwekeza. Lakini mbali na hiyo pia wawekezaji wanapata ile huduma ya kupata huduma ya mahala pamoja, kuweza kusajiliwa, kupata leseni mbalimbali ambazo wanazihitaji. Sasa kwa wawekezaji ambao watahitaji kuajiri wageni kutoka nje, kwa mwekezaji ambaye ana cheti cha uwekezaji kupitia TIC, anaweza kuruhusiwa kuweza kusajili expatriate mpaka kufikia watu 10.
Na mtazamaji wa TBC1, ndio lengo kubwa la kipindi cha Wekeza Tanzania hii leo, ambapo tulitaka ufahamu baadhi ya mambo ambayo wewe ukiwa kama mwekezaji, kituo cha uwekezaji nchini ni jukumu lake na ni kwa kivipi ni faida kwake. Ana, mmeanzisha call center, nafahamu mmeanzisha call center. Sijafahamu utendaji kazi wake uko vipi na umesaidia vipi kurahisisha swala zima la uwekezaji hapa nchini.
Ni kweli kabisa, kituo cha uwekezaji kimeanzisha hii kituo cha mawasiliano kwa wawekezaji ambacho tunakiita call center, na kituo hiki kimeanza mwezi Mei mwaka huu 2021. Sasa kwa kweli kituo hichi kimekuwa ni msaada mkubwa sana katika kuboresha mawasiliano kati ya wawekezaji na kituo cha uwekezaji. Lakini pia kituo hiki kimeweza kuwa mstari wa mbele katika kutoa taarifa sahihi kwa wakati sahihi kwa wawekezaji. Kwa hiyo mwekezaji anapopiga simu katika call center au kuandika message au ni barua pepe, call center iko pale kumhudumia na kuhakikisha anapata taarifa anazohitaji kwa haraka zaidi. Mfumo wake wa utoaji wa huduma kwa mawasiliano ya call center ni kwamba tunatumia njia mbalimbali kuweza kuhudumia wawekezaji. Hivyo tunatumia barua pepe, simu, simu za mkononi, simu za mezani, kuna kitengo ambacho kinahudumia wawekezaji. Lakini pia tunatumia mitandao ya kijamii katika kutoa taarifa mbalimbali kwa wawekezaji kutumia Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia hata blogs. Kwa hiyo majukumu makubwa ya call center ni kuweza kuhakikisha kwamba tunapokea simu, tunapiga simu kwa wawekezaji katika kutoa taarifa mbalimbali, lakini pia tunatoa majibu ambayo wawekezaji wamekuwa wakiyauliza mara kwa mara waweze kujua majibu yao kwa wakati.
Sasa na kwa haya yote, kwa nini bado inatokea kuna changamoto ya watu kutapeliwa?
Labda niweze kuzungumza tu kwa uwazi kwamba kituo cha uwekezaji kwa kweli kwa sasa hakijapata malalamiko rasmi ya wawekezaji kutapeliwa, na nafikiri ni kutokana na maboresho ya mifumo ya utoaji wa huduma, kwamba uko wazi na hata mwekezaji akiingia anakuwa anajua kwamba ni taratibu zipi ambazo anatakiwa kuzifata. Masuala yote ya uwekezaji yanafanyika kwa mujibu wa sheria, na kituo cha uwekezaji kimepewa mamlaka ya kuratibu, kuhamasisha na kuhudumia wawekezaji, lakini pia kuishauri serikali katika masuala yote yanayohusiana na uwekezaji nchini. Hata hivyo, ni jukumu la kila Mtanzania mzalendo kuitangaza nchi yake vizuri, kuweza kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapata taarifa sahihi ili ziweze kuwavutia kuja kuwekeza nchini kwetu.
Miongoni mwa tatizo kubwa kwa wawekezaji ilikuwa ni swala la ardhi, na Rais Samia Suluhu Hassan akatoa maagizo kwamba mshughulikie swala la Land Bank ili mwekezaji akija hapa iwe rahisi kupata ardhi na kufanya uwekezaji. Hili mmefanikisha?
Kwa upande wa swala la ardhi kwa ajili ya uwekezaji, kwa kweli kuna maboresho makubwa sana ambayo yamefanyika. Kwanza swala la kuimarisha benki ya ardhi linaendelea vizuri hapa katika kituo cha uwekezaji. Hivyo kituo cha uwekezaji kinafanya kazi kwa ukaribu sana, kimeweza kupokea maeneo kwa ajili ya uwekezaji kutoka katika serikali za mitaa, kutoka katika wizara mbalimbali, kutoka katika taasisi za serikali, lakini pia kutoka katika sekta binafsi. Sasa ardhi hizo tumeziweka hapa kituo cha uwekezaji katika tunaita land register, ambao mwekezaji anapokuja akiwa anataka kuwekeza akasema nia yake ya kuwekeza, ni rahisi kituo cha uwekezaji kumuonyesha ardhi ambazo zipo tayari kwa ajili ya kuweza kuwekeza mradi wake. Hivyo mwekezaji anaweza akaamua kutaka kutumia ardhi zile au akataka kuamua kutumia ardhi nyingine ambazo atazitafuta nje ya utaratibu huu. Okay.
Kwa kumalizia kabisa, unadhani kuna mambo gani mapya ambayo wawekezaji hawayafahamu na wanatakiwa kuyafahamu?
Mambo mapya ambayo wawekezaji wangetakiwa kuyafahamu, Kwanza kabisa ni vizuri wawekezaji wangetakiwa kufahamu kwamba kituo cha uwekezaji sasa hivi kinatoa huduma zake kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tungewashauri zaidi watumie njia ya mtandao katika kuomba vibali mbalimbali vya uwekezaji. Lakini nje ya hiyo pia kuweza kuwajulisha kwamba tuna ofisi zetu za kanda waweze kuzitumia ili kuweza kupata huduma mahali popote ambapo wapo hapa nchini.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu hii leo umeelewa masuala mazima ya taratibu zinavyoenda kwa upande wa wahusika wakuu wa kuhamasisha na kusimamia uwekezaji hapa nchini ambao ni kituo cha uwekezaji nchini TIC, ambao wako chini ya wizara, ofisi ya waziri mkuu, uwekezaji. Asante mtazamaji wa TBC1 kwa kuwa nasi, ambapo mgeni wangu niliyekuwa naye hii leo ni Anna Limo ambaye yeye ni mkurugenzi wa uhamasishaji na uwekezaji kutoka kituo cha uwekezaji nchini TIC. Mimi ni Vumilia Mwasha kwa niaba ya wote, mpaka wakati mwingine tukutane site. Hii ni Wekeza Tanzania.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.